أكرمنا ولا تهنا وزدنا ولا تنقصنا وانصرنا ولا تنصر علينا وكن لنا ولا تكن علينا وارفعنا ولا تضعنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصي khutba iliyopita tulikuwa tunaishi katika dawa maalum ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameuwekea umma huu katika mambo ambayo yanashinda kwa binadamu. Kuna kitu binadamu anakikubali akitaka asitake, anakwama, akili yake imefika pahala imewekewa ukuta, uwezo wake wa kibinadamu sasa haufanyi kazi. Hapo ni pahala ambapo Mwenyezi Mungu pia hakupaachilia vile vile. Ikiwa kuna madhara, ikiwa kuna shari dhidi ya binadamu aliye mu'min, basi amewekewa na namna ya kwenda nayo mambo hayo. Yale ambayo yamo ndani ya uwezo wake atafanya. Ziko dawa za kula kutwa mara tatu kabla ya kula au baada ya kula. Ziko za kunywa, ziko za vidonge, ziko za miti, ziko za hivi. Kuna nyingine za kupaka, kuna nyingine hivi. Na kuna baadhi ya maradhi ambayo binadamu anaugua, hayo kwa hakika yanataka yapambane na khawasi maalum, khususia maalum, katika idhkari maalum na katika aya maalum, awe yanapita mahala humo, ndiyo matibabu ya maradhi hayo. Na mbali ya kuwa ni matibabu hizi idhkari na visomo maalum, mbali ya kuwa ni vitu vya kushinda dhidi ya mashetani na majini, bali vile vile ni katika ibada kwa upande wake. Mu'min anafanya ibada kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwani katika ibada iliyo kubwa zaidi ni mtu kutumia ulimi wake kwa kumtaja Mola wake. Hapo anakuwa kafanya ibada kubwa zaidi. Na ukiziangalia ibada zote, lazima kuna kitu ulimi unafanya kazi, si kwenye hija, si kwenye saum, si kwenye sala, si kwenye alimradi, kunatakiwa ulimi uwe unafanya kazi ya kumtaja Mola wake. Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, udhkurullaha dhikran kathiran, mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja kwingi. Wasabbihuhu, na mumtakase yeye, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Kwa maana hiyo kila wakati, sio asubuhi tu na jioni tu, bali kila wakati. Nini faida ya kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati? Huwa alladhi yusalli alaikum wa malaikatuhu, yeye Mwenyezi Mungu kama mtamtaja hivyo, basi yeye ni mwenye kumimina rehma nyingi kwenu nyinyi, na malaika wake wanamuomba yeye amimine rehma kwenu nyinyi. Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, ili apate kukutoweni kutoka kwenye kila aina ya viza na kuelekezeni katika nuru, yani mwangaza. Wakana Bilmu'minina rahima, na amekuwa Mwenyezi Mungu kwa waumini ni mrehemevu sana. Tukiendelea na dawa ambazo Bwana Mtume ametuambia tuzitumie kutokana na maharibiko yaliyomo ndani ya majumba yetu. Nyumba zimetawaliwa na mashetani, kila umsikiaye. Kuna mtu anachagawa, kuna mtu hivi, kuna mtu hivi. Mwingine anaogopa hata kusimama mbele ya Mola wake kuswali. Shetani amemkalia, anamwambia nikuone. Thubutu, hebu swali, kasija kuwa hapo hapo sasa hivi mimi. Inampitikia kwenye mawazo yake kwamba nikisimama kuswali nitaanguka nife sasa hivi. Lakini dakika 90 au 120 kwenye mechi ya futboli pale hakuna hofu yoyote. Pale atashangilia kwa mayowe na hayuko tayari kuondoka pale mpaka aone hasa leo hapa mshindi ni nani. Dakika mbili tatu za kwenye swala ati zitamwangamiza, na yuko tayari kutii hivyo. Washanikabili mimi kuanzia wanawake na wanaume, vijana kabisa. Hayo ni maradhi makubwa wanaugua, wasiwasi na hofu kwamba wakiswali itakuwa balaa kubwa. Mwanamume mzima ananiambia kwamba mimi nimeacha kuswali, siwezi, maanake siwezi kuimaliza, nitakufa hapo hapo. Huachi wewe, namwambia huachi wewe. Mambo haya yanakujia wakati wa swala na pahala pengine. Akanambia la, kwenye swala tu, pahala pengine mimi niko free kabisa kabisa. Nikamwambia kwa hakika shetani ametawala kwenye kifua, tena ametawala kutawala kubaya. Ndiyo maana mshairi akasema, lamma alimtu, wakati mimi nilipojua, bi anna qalbi, kwamba moyo wangu mimi farighun, uko wazi, moyo wa binadamu uko wazi, anaweza kukalia kitako yoyote yule, akakamatia usukani akauendesha anataka mwenyewe. Hata shetani anaweza kukalia kitako vile, hata mjinga kusema lolote anaweza kukaa kwenye moyo wa binadamu na akaanza kucontrol. Anasema lamma alimtu bi anna qalbi farighun mimman siwaka, nilipojua kwamba moyo wangu mtupu unaweza kukaliwa na usiokuwa wewe Mwenyezi Mungu, malaatuhu bihudaka, nimekimbilia upesi kujaza uongofu wako, wa malaatu kulli minka, na nikajaza kila kitu changu kutokana na wewe, amri zako, hatta lam adaa minni makanan khaliyan lisiwaka, mpaka nikawa sikubakisha mimi nafasi yoyote kwenye moyo wangu kukaliwa na mwingine asiokuwa wewe. Nimejaza amri zako, Qur'ani nyingi, nimehifadhi hadithi za Mtume, nafanya dhikri sana, hasa hakai yoyote akaniongoza kwenye moyo wangu. Baada ya idhkari mbili tatu tulizozitaja katika khutba iliyopita, taalau, sogeni karibu, linusarrifa ad-dawa, tupate kuitoa dawa nyingine, dawaan akhar min saidaliyati alhabibi Muhammadin, kutoka kwenye famasi ya kipenzi chetu Muhammadi. Ametuambia idha dhananta anna hunaka sharrun fi baitika, kama utahisi kuna shari katika nyumba yako. Narejea tena hii muhimu sana hii, nyumba haikutulia, nyumba ina shari. Mtume anasema faqra surat al-Baqara, jihimize kuisoma sura al-Baqara, jihimize. Ukishindwa kuisoma nzima, basi angalau ayatul Kursi na zile aya mbili za mwisho za sura hii. Mtume anasema man qaraa ayatul Kursi na ayataini min akhiri sura, anasema kafatahu, zitamtosha hizo, zitamtosha kabisa. Fa alaika biqiraati surati al-Baqara, jilazimishe kuisoma suratul Baqara. Fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume anasema fil hadithi sharif, katika hadithi tukufu, inna shaitana, hakika ya shetani, yafiru, huwa anakimbia, min albaiti alladhi, kutoka kwenye nyumba ambayo tuqra'u fihi suratu al-Baqara. Hii ni dawa moja kubwa ya kumaliza kila kitu katika mashetani waliotawala ndani ya majumba, ni Qur'ani al-Karim, nayo ni sura speciali, suratul Baqara. Inaangamiza kimaajabu. Sisi hatuwezi kujua, ni katika mambo ya ghaibia. Lakini wapi agizo la mtume hili tumeliweka nyuma ya migongo. Qur'ani haisomwi, Qur'ani haisomwi ndani ya majumba ya Waislamu.
Imebaki kwenye rafu yaota vumbi. Labda afe mmoja wetu, tukusanyike pahala tugawane juzuu, tena hapo tujidai kwamba tunamsomea takhtim, na hatuna kisomo kimoja tunachokisoma. Maana jambo usilokuwa na mazoezi nalo, jambo lilokuwa hukusomeshwa huwezi kulifanya, unadanganya, utajitukania ovyo kwenye Qur'ani. Na Mtume anasema rubbal qari yaqra'u alqur'ana walqur'anu yal'anuhu, huenda msomaji anajitahidi mwenyewe anasoma Qur'ani na kumbe Qur'ani na mlaani yeye. Hana mazoezi, na kitu usichokuwa na mazoezi nacho kiko mbali na wewe, ukifanyi huchukuliwi tu kwa kuonekana mtwana mmoja umekaa sawa sawa, afya yako nzuri, una miraba minne, huchukuliwi kwa okotwa pahala hivi. Mtazameni yule anapobeba magunia mawili ya sukari, mtazameni yule alipobeba pakiti ya saruji. Mnaonaje tukamchukua mtwana kama yule tukamweka goalkeeper katika mechi ya kesho? Subutu. Kama mnatafuta idhara ndo mfanye hivyo, mtaadhirika tu. Hawezi. Na wala huwezi kumchukua yoyote vile vile ukampa kazi ambayo haya si kazi yake, hakuisomea. Ukitaka kuharibu umma, ukitaka kuikoroga nchi, mtafute mtu ambaye hakuspecialize kazi kadhaa kadhaa, ukampa chike, mwambie kadhaa kadhaa, na kumbe kasomea kitu kingine. Hapo unakoroga kila kitu, unaharibu kila kitu, unaona fisidi hivyo. Sasa hiyo ni katika fisadi kubwa. Na kadhalika kwenye Qur'ani vile vile, ambaye si laini yake hawezi kuchezea Qur'ani. Mimi nina wanafunzi na ninasomesha Qur'ani, sasa nina experience nayo kazi hii ninaifanya kwa zaidi ya miaka 25. Robo karne nzima nafanya kazi hii na nishakutana na wanafunzi mbali mbali. Najua uzito gani wa Qur'ani ulivyo, vipi kumtamkisha mtu maneno ya Mwenyezi Mungu, taabu gani ninaipata najua. Kwa hivyo Qur'ani kwenye khitma haisomwi pale pana matusi tu. Akitaka mtu kuhakikisha kwa hakika, ajaribu kunyamazisha watu wote, atoke mmoja mmoja pale asome asikilikane katika kadamnasi inayofikia watu 1000, 3000, na ajaribu mtu mmoja mmoja pale kisikilikane kishindo kinachofanyiwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Basi Qur'ani haisomwi, na kumbe dawa tunayo wenyewe sisi ya kutibu mambo yetu mbalimbali. Taalau, njoni tena karibu, linusarrifa dawa al-akhara, tuichawanye dawa nyingine mbali ya hiyo al-Baqara, min indi rasulillah, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Idha talaa alaika alfajru, itakapochomoza juu yako alfajiri, adhana ya mwanzo au ya pili, faqul, jitahidi kwamba usighafilike katika maisha yako, sema subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra. Sema hivyo kiasi mara 100, wa kabla ghurubi shamsi, na kabla jua kuzama. Hakikisha kwamba haikutoki kwenye akili yako. Ukishamaliza sala la asiri pale, jiweke kipembeni, na wallahi hutochukua hata dakika 5, huchukui. Subhanallah bihamdi mara 100, huchukui muda mrefu. Na unaweza kufanya adhkari hizi kama una haraka, huku unakwenda, huku ndani ya gari yako na zinakwenda mara 100. Hizi ni vitu vizito, hizi ni silaha ambazo hazina mfano, na tena ni katika matengenezo ya maisha yako, katika yale ambayo huna uwezo nayo, mambo ya arzaki haya, mambo mengine mbalimbali haya ni katika mambo ya kukufanyia wewe usalama. Hakikisha kabla ya kuchomoza jua, lakini weka time. Jua likishachomoza, kwa hakika utapata thawabu nyingine, utapata faida nyingine, ile iliyokusudiwa hasa ya ulinzi dhidi ya mashetani na mambo mbalimbali, ile inakuwa haipo, umeshachelewa. Kama katika zakatul fitri na kama Eid al-Adha, Mtume anasema zakatul fitri yatakiwa itolewe tokea baada ya mwezi kuonekana wa Shawwal mpaka itakaposaliwa sala ya Idi, basi imekwisha muda wake. Akiitoa mtu fahiya sadaqatun min sadaqati, ni sadaka tu miongoni mwa sadaka. Hatukatai kwamba hana thawabu, anazo, kafanya kheri, lakini ile zakatul fitri sio, ishapitwa na wakati. Na vile vile ibada ya adha, kuchinja mnyama, akichinja mtu kabla ya wakati, kabla ya watu kutoka kusali Idi al-Adha, akichinja pale chinja yake ni batil, anabidi achinje tena. Mtume akamwambia mtu chinja tena, Japo kwa kijibuzi, maana ushakula gharama, ushapindua kondoo wawili watatu au ng'ombe au ngamia, kamwambia umechinja sasa hivi ajwar, hamna kitu, ngoja watu wataposwali. Baada ya kuswali sasa kwa chakula hasara, ili usikose thawabu zile, japo kwa kijibuzi kichinje. Na haya mambo ya idhkari vile vile, hizi zimewekwa maalum kwa nyakati maalum na kwa idadi maalum. Faqul subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, na huku unazingatia maneno haya unayotamka, ametakasika Mwenyezi Mungu na kila upungufu, na kwa sifa zake na msifu Mwenyezi Mungu. Kishamsifu hivyo, amini kwamba ametakasika, hakupungua. Hakupungua upunguaji kiasi ambacho labda ukampa sifa ya kuzaa kwamba ana mwana, hana. Hakupungua kwamba wewe ndo kashindwa na wewe mja wake kukupa riziki, kwamba ameshashindwa, upungufu huo hanao. Tegemea, amini. Khalaqtu samawati wal arda wa lam a'ya bi khalqihinna. Mwenyewe anasema katika hadithi kudusi, nimeumba mimi mbingu na ardhi na wala sikuchoka kwa kuumba mbingu na ardhi. Oh, afa yu'yini raghifun, hivyo ndo kinishinde mimi kipande cha riziki kama mkate vile. Asukuhu ilaika kulla hinin, nikilete kwako mja wangu kila wakati, hata uende ukashirikishe uniache mimi. Hivyo mimi nimeshashindwa Na kipande cha riziki nimekuruzuku ukiwa ndani ya tumbo la mama yako, hujijui, unakula kiajabu ajabu. Wewe mimi nimeumba mbingu na ardhi, unaniacha mimi, riziki na kutaabisha hii, unafika mpaka kuua wanao, unawafirigisa, unaua, unaweka mpangilio wa uzazi kwa kuogopa riziki, yaani ongezeko la watu unaliogopa. Kwani unaleta wewe hawa watu? Hii riziki wewe una nguvu nayo, una uwezo nao? Basi hivyo mimi kweli mmenikadiria vipi mie Mungu? Mnaniabudu vipi kiasi gani? Na mmeniamini vipi? Khalaqtu samawati wal ardha, mimi nataka mnifahamu vilivyo. Jalla jalaluhu anasema katika hadithi kudusi, nimeumba mbingu na ardhi. Imagine kwenye akili yako kitu kiitwacho mbingu, juu kuna nini na ardhi imekaaje? Walam aya, na sikuchoka kabisa mimi bikhalqihinna, kwa kuumba mbingu na ardhi, kwamba nimekuwa taabani, nimeishiwa. Ikiwa nimeyafanya hayo, afayuini raghifun, hivyo ndo kweli kitanitaabisha mimi kipande cha mkate? Na unakula kitu gani binadamu? Population gani iliyopo ardhini kwa kumlinganisha Mwenyezi Mungu na alivyo na uwezo wake? Ndo kitu gani binadamu? Kwani nyinyi tu mmeruhusu kiumbe kila namna ya kiumbe? Kwani nyinyi tu peke yenu? Mbona katika bajeti zenu vile vile hampangi kuwapangia wanyama vile vile? Mbona hampangi kuwapangia nyoka, paka, nani nani nani? Kwani riziki nataka nyie tu? Riziki unapewa wengi nataka vile vile. Basi fakul subhanallah, huku unaitamka hiyo na huku unamsifu Mwenyezi Mungu kwa kumuelewa, usiimbe nyimbo tu. Haya maneno kwa hakika utamkaji wake yanakuja kupewa mtu faida ya haya yule mwenye kima cha kuyaamini kwanza kwenye moyo wake, na kima cha kuyaelewa nini anafanya, na kima cha khushui aliyoiweka wakati anayatamka haya. Watu wamepitana daraja mbalimbali, mwingine anaweza akayatamka sio ni chochote, kima chake kidogo, yaani katika moyo wake kwenye imani yale maneno anasema kwa kaambiwa tu, lakini kuna vitu vingine kayapa uzito mambo, kayapa kipaumbele. Akitoka pale na kwenda kupiga magoti kwenye mizimu, kwenye mibuyu, kwenye hivi na hivi. Hapa kwa hakika hazifanyi kufanya kazi khawasi hizi, tajidanganya bure tu. Ma qimatuha, nini kima cha subhanallah wa bihamdihi mi'ata marra? Ma qimatuha wa ma makanatuha, na nini cheo chake inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu. Maneno haya kama utawahi kuyasema kabla ya jua kuchomoza asubuhi na kabla ya jua kuzama jioni. Yakulu alhabibu almustafa, anasema kipenzi cha Mwenyezi Mungu, mteule wa kupewa ujumbe wa mwisho, aliyekamilishiwa mambo yote, anasema man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, atakayesema subhanallahi wa bihamdihi mara 100, yusbihu, anapambazukiwa na asubuhi ile, maana kayasema kabla jua kuchomoza. Yusbihu, anapambazukiwa, kayasoma usubuhi. Wa hina yumsi, na kama atawahi kuambatanisha pamoja na jioni, kama kasahau basi mambo yameharibika.
Na kama atakuja kufanya siku mbili tatu hivi kazoea, alafu baadaye akaja akaghafilika, mambo huharibika zaidi. Na tasbihi hizi na dhikri hizi mtu atahadhari, akishajiwekea miko maalum atahadhari kughafilika nazo, kwa sababu hujazikenda pahala zikarudi kwake, sasa zinakwenda against. Mtume kamwambia Abdullah bin Umar, la takun mithla fulani, tahadhari usiwe kama mtu fulani. We na kushika shikio usio kafanya kosa hilo. Ehe, nisiwe vipi? Kana yakumu min al-laili thumma tarakahu, fulani sikutaji jina lake, alikuwa anasimama usiku kufanya qiyamu laili kisha akaja akaacha, anajidhuru. Maana alipofika mtu kwenye msala wake pale, pana viumbe wanakuja, mashahidi, malaika pale. Kuja kwake pale, wale malaika wamefaharika mno na Mwenyezi Mungu, wamefaharika mno na binadamu yule, wanapeleka ripoti kali kali. Sasa wamezoea na wanaitana wanaitana wanaitana, wakija wakighasiwa kwamba mtu hakuinuka tena, kakubali sasa kufanyiwa haja ndogo na shetani. Maana Mtume kasema atakayelala mpaka asubuhi hana qiyamu laili na alfajiri kachelewa, kaamka jua limeshatoka, kwa hakika shetani amekojoa katika mashikio yake. Sasa malaika wameghasika, yule mtu hamuoni tena. Matokeo yake ni kwamba mambo yameharibika, milango ya riziki sasa inakwenda ndivyo sivyo. Mtume anamwambia Abdullah bin Umar, na alikuwa yeye ndiye mwenye upungufu huo, kamwambia kwa njia ya mafumbo, la takun mithla fulani, usiwe kama mtu fulani. Kana yakum min al-laili thumma, akajielewa mwenyewe kwa do, kumbe ndo mimi. Basi anasema Abdullah bin Umar, na apa wallahi, tokea Mtume kuna maneno hayo sijaachapo mimi katika usiku wote, hata nikiwa kwenye ghazawati, qiyamul laili ninakuwa nayo mpaka kufa kwangu, nitaendelea hivyo hivyo. Kwa hivyo wahina yumsi, na akawahi kuzisema wakati wa kufikiwa na jioni, basi wadhifa wake lam yati ahadun, hatoleta mtu yoyote duniani biafdala, kwa kitu kilichokuwa bora katika ibada, mimma jaa bihi, kuliko yale ambayo kayafanya yeye kwa siku ile, illa labda isipokuwa itokezee ahadun qala, kuna yoyote alisema mithla ma qala, mfano aliosema yeye, au zada alaihi, au kuna mwingine kazidisha katia na nyingine, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nayo pia vile vile hiyo hina yusbihu wa hina yumsi, iko nyingine vile vile hiyo mi'ata mara. Kama kuna mwingine kaongeza na hiyo, basi daraja yake kenda mbele zaidi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. وقال صلى الله عليه وسلم ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وتعالوا، na tena kwa mara nyingine sogeni karibu, ila dawain akhar, kupokea dawa nyingine vile vile kutokana na dhiki tulizo nazo, haja tulizo nazo kwa dawa hizi kuzipata. Min adwiyati sayyidil jalili rasulillah, katika dawa za bwana mtukufu mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Madha kana yakulu idha asbaha, sasa yeye mwenyewe nafsi yake mtume nini alikuwa akajifululiza katika maisha yake kusema anapoamka asubuhi. Wa madha kana yakulu idha amsa, na nini alikuwa anasema vile vile zaidi ya hayo wakati ikimfikia jioni. Kana mtume alikuwa idha asbaha, wakati anapoamka asubuhi, wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha, na takuna mwangaza wa nuru ya Mola wake kabla jua. Kana yaqul, mtume alikuwa hadha vile. Baada ya hizo alikuwa mtume anasema Allahumma, e Mola, bika asbahna, kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, ni kwako wewe sisi ndio tumeamka asubuhi. Peleke mambo yako kwa Mwenyezi Mungu. Ukijiamkia hivi hivi tu, ukianza kuingia duniani yako tu, kwa hakika umejikoroga, jivuruga, mambo kidogo yanakuwa yanakwenda kombo. Basi kila wakati uwe na Mungu kifuani mwako, na hali zako zote, uwezo wako unaoyatenda mpeleke Mwenyezi Mungu mfanyaji. Ukishaamka tu bika swala alfajiri pale kwa mfano, kaa kitako pahala kini, au hata kama huku unakwenda ama Mwenyezi Mungu, bika asbah, uwezo wako Mwenyezi Mungu sisi tumeamka asubuhi, bika saina, na kwa uwezo wako tutafikwa na tutafika, lakini kwa uwezo wako tu. Yaweza isipate kuswali, lakini bika asbahna wa bika amsaina wa bika nahya, na kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu ndo tunahuika sisi pumzi zetu hizi, hii hewa ya oxygen, hakuna factory yoyote ambayo imefanya oxygen hii ambayo wanatumia watu wote, wala haikumilikiwa na dola kubwa kama Marekani, Mrusi, Mfaransa. Ni kitu ambacho bure bure unakivuta. Kwa hivyo wabika nahya, na kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu tunahuika sisi, lakini pia ukubali umwambie Mwenyezi Mungu wabika na mutu, na kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu sisi tutakufa siku moja, hata tukikusanyikiwa na maspecialisti wangapi, iko siku malakul mauti itabidi tumtii. Akitufikia mjumbe wako huyo itabidi tumtii, tusalim amri. Kwa hivyo wabika na mutu, na kwa uwezo wako tutakufa. Wa ilaika nushur, na baada ya kufa na kwako ndiyo mkusanyo, ndiyo mkusanyiko wa viumbe vyote vitarejea kwako, vikusanywe kwa ajili ya mahakama. Hii ikiwa asubuhi ndo utasema, unaanza mwanzo Allahumma bika asbahna, ikiwa ni asubuhi, wabika amsaina wabika nahya wabika namutu, na unamalizia asubuhi wa ilaika nushuru. Ndivyo ilivyokuja. Ukiyabadilisha maneno kidogo tu katika mambo ya adhkari haya, mambo vile vile huharibika. Mtume hajakubali kubadilishiwa maneno kwenye adhkari. Kuna mmoja alisomewa adhkari za kulala usiku kabla ya kulala, basi kuna pahala Mtume akamwambia, hebu ripiti, ushafahamu? Nishafahamu, hebu soma nami nikusikie. Akasema amantu bikitabika alladhi anzalta wa birasulika alladhi arsalta. Akamwambia la, sijakwambia birasulika, hapa lazima useme wa binabiyika alladhi anzalta arsalta. Nimeamini kitabu chako ambacho umekiteremsha, hapa inamalizikia wa binabiyika na si wa birasulika. Ziko daraja mbili tofauti hizi, annabii kitu chengine, arrasul kitu chengine. Ingawa Nabii Muhammad yeye ni wakati huo nabii na wakati huo ni rasul, lakini kwa hapa idhkari hii anataka wa binabiyika alladhi arsalta. Kwa hivyo ikiwa ni asubuhi, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nushur. Ama ikiwa jioni sasa, Allahumma bika amsayna Wabika asbahna, unaigeuza, unaanza amsaina mwanzo. Mwenyezi Mungu, sisi tumefikiwa jioni kwako wewe kwa uwezo wako. Wabika asbahna, na kwa uwezo wako ndiyo tutafika asubuhi. Wabika nahya, na kwa uwezo wako tunahuika. Wabika namutu, na kwa uwezo wako tunakufa. Lakini hapa jioni unamalizikia wa ilaikal masir, na kwako Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo ya kila kiumbe. Wa ilaikal masir asbahna wabika nahya wabika namutu wa ilaikal masir. Nahnu jami'an, enyi ndugu waumini, sisi sote fi qabdatillahi, tuko kwenye kabdhi ya Mwenyezi Mungu. Lazima tumwambie wa ilaika nushur, na lazima tumwambie wa ilaika almasir. Na hapo ndo Mwenyezi Mungu unapopata radhi zake, kumwambia kwamba yeye ndiye aliyokabidhi arwahi zote za viumbe. Madha kana yakulu alhabibu idha dakhala baitahu. Jengine, haya mambo kama utayafululiza kuyafanya, usighafilike nayo, utakuja kunambia baadaye umeona nini na nini katika maisha yako, kwa wanao, matatizo namna gani Mwenyezi Mungu alivyoyasafisha. Idha dakhala baitahu, mtume sasa ye mwenyewe kila akiingia nyumbani kwake, i'rif hadhihi al-ashya'a tamaman, nataka uyatambue mambo haya kwa ukamilifu, usipepese, usisinzie, usi absent minded wakati huu, usikae hapa kiwiliwili tu na akili ikawa haipo. Haya mambo muhimu sana katika maisha yako. I'rif ma'rifatan haqiqiyatan, yatambue haya kwenye maarifa ya uhakika, si kubahatisha. Qala Rasulullah, mtume kasema, idha dakhala almuslimu baitahu, na yeye mwenyewe afakishi hivyo hivyo. Anapoingia muislamu ndani ya nyumba yake anayoishi, baada ya kutia mguu ndani, faqala li ahlihi, akasema kuambia watu wake ndani, mkewe, wanawe, nano kanao, kauli yake ya mwanzo, assalamu alaikum wa rahmatullah, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu na rehema za Mwenyezi Mungu, na kama atapenda engeze wa barakatuhu, na baraka zake Mwenyezi Mungu. Maneno haya anasema Mtume, akishasema hivi tu basi pale pale ndani ya kila nyumba hawa mashetani wanakuwa wanaingia, wanajaribu kutafuta nafasi ya kuishi mle. Kama wataipata watakaa kweli, kama wataipata watafanya fisadi kubwa, kama wataipata nafasi ya kukaa majumbani, kwa hakika wataharibu mpaka afike pahala mtu sala yake aiogope, aone nitakufa kwa sababu shetani ananitisha. Qala shaitanu, hapo shetani husema liikhwanihi, kuwaambia ndugu zake, jamani, nasikia kishindo hicho, ukhruju, tokeni haraka katika nyumba hii, la mabita lana, hatuna nafasi ya kupitisha usiku sisi katika nyumba hii tukalala, inda hadha rajuli, mbele ya mtu kama huyu. Hawa ni watu namna nyingine, atatuunguza huyu, atatuangamiza huyu, sisi tutateketea. Madhali kishaingia ndani kasasema assalamu alaikum wa rahmatullahi, basi twenzetuni hapa kaliki hapa. Na haya maneno ya salamu yanatangulia nyuma yake, tokea nje unakuja huku, soma qul huwallahu japokuwa mara tatu, na halafu mguu wako wa kulia utie ndani ya nyumba yako, huku unasema bismillahi walajna, bismillahi kharajna, bismillahi rabbina alaika tawakkalna. Yani kwa jina la Mwenyezi Mungu ndo tunaingia, na kwa jina la Mwenyezi Mungu tunatoka sisi, na kwa jina la Mwenyezi Mungu Mola wetu yako wewe salamu ile itoe. Mle mnakuwa na malaika vile vile wanapenda kusikia salamu ile imetolewa, wataitikia wao. Na ukishafanya hivyo basi mashetani hawana nafasi tena. Qala shaitanu liikhwanihi, shetani husema kuambia nduguze, ukhruju, tokeni haraka, la mabita lana inda hadha arrajuli. Fa idha jalasa ila taamihi, na anapokaa mtu kwenye chakula chake, qala waqala, na akasema bismillah, anakula kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ni vitu vidogo vidogo na utavidharau, na wallahi kama mtu akujaribu kuvijizoweza atajishtukia anakula hivi hivi, hamna bismillah na chochote, kama itamja kukumbuka baadaye kabisa. Pengine huku unakula na huku soga la kidunia limezagaa, hata utawahi bismillah iko mbali kabisa, utasikia tonge zinakwenda, tonge zinakwenda tu. Tahamaki zile riziki nazo vile vile bwana zinashtaka Mwenyezi Mungu, bwana huyo ananila mimi riziki Mwenyezi Mungu, alafu baadaye hakutaji wewe na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu kama unanipa uwezo mimi nikaingia katika mshipa wako wa kuvutia pumzi Arabi.
Nikapotea njia sasa hivi, Mwenyezi Mungu nipoteze njia mimi, niende katika mshipa kuvutia pumzi badili ya mshipa mwingine, nikasakame maisha yake. Ananila mimi uvivi huyu. Hizi riziki nazo nashtaki kwa Mwenyezi Mungu vile vile, na mavazi vile vile haya. Ya Rabbi, mimi ndo umeniumba, ya Rabbi, mimi ndo nishakuwa nguo kwa ajili ya huyu, lakini tokea upya wangu mimi ananitia kwenye mwili wake huyu, ile kunivaa tu kenda katika fiski, ile kunivaa tu kenda kailewea. Si kama imemjia raghaba hivi kwamba alhamdulillah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanivisha kitu hichi mimi bighairi hauli minni wala quwa, bila ya nguvu zozote zile nilizoweza kufanya, alhamdulillah. Si kama jambo la mwanzo kwamba ataisujudia nguo ile, atarukuu, atasalia, la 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 la. Baada ya kuivaa na kwenda katika dunia tena mahala mwingine makutetemesha mbingu na ardhi, basi nguo huomba kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe uwezo nichanike chanike mimi ende utupu huyu, ya Rabbi aadhirike huyu, sipendi kumsitiri mie, kama utanipa uwezo Mwenyezi Mungu mimi nipe nichanike. Basi anaposema bismillah kwenye chakula, qala shaytanu liikhwanihi, pia shetani ndani ya majumba mle huanza kusema kuambia ndugu zao, ukhruju, tokeni haraka ndani humu, la ashaa lana inda hadha arrajuli, hatuna chakula sisi cha jioni wala cha asubuhi mbele ya nyumba kama hii kwa mtu kama huyu. Fa idha dakhala albaita, na anapoingia mtu kwenye nyumba, thumma lam yaqra ahlahu bisalam, kisha lam yuqri ahlahu bisalam, asiwatolee watu wake salamu. Qala shaytanu, opposite, kinyume chake sasa, shetani husema liikhwanihi, kuwaita ndugu zake, laqad adrakna almabita indahu, jamani njooni nyumbani hii, pakuhamia ni hapa, huko mtapata tabu. Tayari huyu mtu kishaingia ndani, hamna salamu, tayari huyu anakula, hamna bismillah. Hapa ndipo pahala ambapo tuna usingizi wetu, tuna chakula chetu. Fa idha jalasa, na atapokaa ila taami, kwenye chakula chake mtu, walam yadhkur isma Allahi, na wala hakulitaja jina la Mwenyezi Mungu, qala shaytanu li ikhwanihi, shetani husema kuambia ndugu zake, laqad adrakna almabita wal ashaa, jamani hapa tumeshapata sisi kulala ndani ya nyumba hii na chakula, na humu tusihame, humu ndo humu humu. Nyinyi wengine mtakaa chooni, nyinyi wengine chumbani, nyinyi wengine mvunguni, nyinyi wengine wapi, alimradi nyumba yote imekuwa occupied na mashetani. Vipi sitishe nyumba? Vipi wasichagawe watu? Vipi vizazi visiharibike nyumba ile? Na naam, hivi ndivyo tulivyo. Mwenyezi Mungu amesahaulika. Idhkari katika ndimi zetu kuna ukame kumtaja Mwenyezi Mungu katika ndimi zetu, na kama si hizi sala tano hizi sijui ingelikuwaje. Angalau kwenye sala hizi ndo angalau hupatikana hiyo subhana rabbiyal azim, ndo angalau kwenye sala hupatikana subhana rabbiyal a'la, ndo angalau kwenye angalau kiji Qur'ani cha alhamdu, angalau kiji sura kidogo. Na kama si swala hizi pengine kwa hatari. Kwenye ndimi mna ukame, mmekauka. Basi mashetani huitana majumbani mwetu bwana, mna madude, maspika yameshagaa, yamezagaa, majirani hawalali wala hawana nafasi ya kuzungumza wala kuswali, marusha roho, mabobo mali, maghasia gani kwa kelele kubwa. Unadhani nyumba kama hizo zitaachiliwa? Mashetani kwa hakika wanaokopai. Na ndani ya majumba yetu tumepamba vinyago, mapicha ukutani na hivi na hivi, malaika hawakai, malaika wanakimbia, na badili yake inakuwa ni mwahala mwa mashetani. Ya ayuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Mwenyezi Mungu anatuambia enyi mlioamini, dhikran kathiran, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Wal amru yaktadhi alwujub, na amri siku zote ina hukumu wajibu wa jambo. Kama hukufanya ina maana umeingia kwenye matatizo, umeingia kwenye makosa, umeingia kwenye madhambi. Kule kutokumtaja Mungu tu ni makosa. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi kudusi, ana inda dhanni abdi, mimi niko mbele ya dhana mja wangu, idha dhakarani, anaponitaja mimi, wataharakat bi shafatahu, na ikatikisika midomo yake kwa ajili yangu mimi na ulimi wake, niko kwenye dhana yake. Sasa tuzungumze, akishanitaja na aniombe, akishanitaja na anambie haja yake, kwani mimi niko kwenye dhana yake. Akiniacha hanitaji, hanishukuru, basi na mimi namwachia kama alivyo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع ومن ذنب لا يغفر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا على كلمة التوحيد، وأمتنا على كلمة التوحيد، واحشرنا على كلمة التوحيد. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة، رب فاجعلها ساعة الإجابة. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما. اللهم إنا نسألك شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل.